Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo, kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku.
You know, I'm trying to laugh because sijui kwa nini Opiyo Wandayi ameona Wajaluo kutoka Ugunja anawapima bangi sana. Simbaluo, tell me this, my brother. How are you going to manage kuchukua mafuta taa na uweke kwa gari yako kama fuel? Because I've heard your brother who is a CS saying that mafuta ya gari ndio imepanda, lakini mafuta taa haijapanda. So nashangaa nyinyi wenye mko na magari Siaya County, Ugunja constituency, mnaenda kuchukua mafuta taa na mweke kwa gari. Na hii kitu, what I'm happy about is that hii kupanda kwa mafuta haiko tu kwa watu wenye wanasema one term, iko mpaka kwa wale wenye wanasema two term. Sana sana wale wenye kwa two term ndio unasikia wanaambiwa ya kwamba chukueni mafuta taa mweke kwa gari zenu. Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to ask you this question. Have you ever been in a situation whereby you hate yourself? Like literally ushaingia, ushaikuwa kwa ile nafasi ambayo wewe mwenyewe unajichukia hadi unataka karibu ujipige makofi. Like you are literally, it's like you really hate yourself to a point that if you could slap yourself, you can slap yourself 1,000 times simply because of not hearing something, or maybe simply because you ignored a lot of things. Now, when William Ruto was the deputy president under Uhuru Kenyatta, how many people remember the way William Ruto really criticized the issue of rising of fuel during the time that Uhuru Kenyatta was the president? I think mafuta ilipanda ilikuwa 116 shillings. Yes, if I'm not wrong. Fuel was 116 shillings point 65. Yeah, and 65 seconds. Cents, sorry, cents. I remember that. William Ruto akaanza kutembea, akaanza kupiga kelele, mara there is no way you can tell us that fuel inapanda kwa sababu kuna war Ukraine. How is war in Ukraine related with the fuel increase in fuel in Kenya? If you can't govern this country, if you can't lead this country in a better place, you can let us do it. You can show you how to do it.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crisis that is there in the country and the monopolies that have Taken our fuel and economic sector captive.
Okay. And people were very happy. People were really laughing, you know. By that time, you know, Kikuyus, we are like, "Oh, Nĩokĩra tene." So the Nĩokĩra tene was the song that we used to sing every now and then. People used to sing it. Ukienda kwa soko, Nĩokĩra tene. It was a song like everybody was singing it because we saw a anaitwa deceptor. Kama kuna kizungu kama hiyo. We literally saw somebody who deceived us. But we never realized this guy is really deceiving us. William Ruto akapiga makelele, watu akaita press conferences, akasema sijui nini. I just want us to listen to William Ruto, the way he used to speak hapo kitambo, before he became the president. I want us now to deal with before he became the president on this matter of fuel. And then I come back so that we can talk about what is happening right now. Listen to him.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini. Ama ni aje? Ama ni aje?
Badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani, wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko jameni? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? Tuambiane ukweli jameni. Mimi wakati unafika lazima watu waambiane ukweli. Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia.
Bei ya mafuta ndio hiyo imefika 135. Mimi nataka niwaulize wale walipatiwa majukumu na rais, sub committee ya cabinet ya serikali yetu, waketi chini kwa njia ya dharura, watoe advice, ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza Wakenya. Kamati pia ya bunge waketi chini.
Now, so what is happening at the moment is that fuel has been increased. Na juzi tu, juzi, wakati walikuwa wanaongea mambo na G2G, government to government fuel, G2G, they never talked about this. Nobody saw this coming. And then jana usiku, EPRA, pop, fuel imepanda na 40 shillings. Diesel, kwani ushaisikia kwamba, like, literally, you know, by the way, I was shocked. Sasa sijui tutaanza kutumia salad kwa magari. I really don't understand. I really don't know what is going to happen, because I'm really trying to understand. Sijui watu tutaanza kutumia Salad kwa magari unaweka na inaenda. And then here, CS, watu wa Ugunja, Ugunja constituency guys, eh? Ugunja, my friend Simba Luo, you can tell me, my brother, what we are going to do. So what is the secret? Nyinyi wenye mnaishi Ugunja. So you want to tell me that gari zenu zinatumia mafuta taa? Because, no, you know why I'm laughing? I'm laughing because I've heard CS Opiyo Wandayi, who said that he can never resign. He's not going to resign. Actually, he said that the people that resigned from his office, from his docket, he doesn't know, he didn't know why they resigned, and he is not even aware. He didn't even receive the resignation letter. So it means that most probably these people resigned because there was somebody, they took their resignation letter to somebody's office who is higher than Opiyo Wandayi. So Opiyo Wandayi is telling the people of Ugunja that they should not worry. Simba Luo, don't worry my guy, eh? Don't worry. Utakuwa unaweka mafuta taa kwa gari yako ukitembea. Hivyo ndio CS amesema, your beloved brother CS Wandayi.
Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi. Hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion, ikapunguza hiyo gharama. La pili, serikali kuu ikapunguza ushuru ya VAT kwa mafuta ya petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13 for 3 good months. Na la tatu, Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo, kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku. Donge nyo uneno? Koro nyo wawacho ni wach mar mafuta kata oidho to wan gadiera ni lweny ni korumo bei dhi duogo piny. Wawinjore uru? Nikech ma lweny omako piny mangima. La mwisho, wacha niseme hivi. Mnajua mimi kabla Baba Raila Amolo Odinga kuaga dunia, aliniteua, alinipendekeza kwa Mheshimiwa Rais William Ruto niteuliwe kama waziri wa kawi. Wacha niseme hivi, kwa wale ambao wako na wasiwasi, ile shida ndogo ndogo mnasikia, the small noises you are hearing, we are going to deal with it conclusively.
CS amesema kwamba don't worry guys, mafuta ya gari ndio imepanda, lakini ile mafuta taa haijapanda. You know, who does that seriously? No, let us just be realistic. Who does that? Who says that? Who can dare say that? Eh? So because mafuta ya taa inatumika na watu wengi, ndio maana hiyo ni kwanza, hiyo ni madharau. Because ukisema kwamba mafuta taa inatumika na watu wengi, inamaanisha ya kwamba watu wengi hawana stima. And that is your docket. You are given that docket to make sure, and you promised people, you promised that you're going to make sure that every place, every homestead in your own constituency, in your own area, wako na stima. So it means that watu wakiwa na stima hawatumii mafuta taa, wanatumia light ya stima kuona. Eh? Because mafuta taa inatumika kwa kuona, Mafuta taa inatumika kwa stove. So take a look at this. Right now, majority of the people are not using stoves to cook. So hiyo mafuta taa tumetoa nje. Watu wanatumia gas. Hata ukienda huko mashambani watu wanatumia gas, not unless otherwise, but majority of the people are using gas. The expectation is or was that because you are the CS of energy and you promise the people that you're going to make sure that kila boma iko na electricity, zile ahadi za uongo, by now that is exactly what should have happened. So wewe ukikuja unatuambia ya kwamba mafuta taa haijapungua, ati mmekaa chini na Ruto, Ruto akakwambia ya kwamba mafuta ya taa isipande kwa sababu watu wengi sana wanatumia mafuta taa, then there is something you're not telling us. There is something you are not really not telling us. Eh? Kuna kitu ambacho hamtuambii, lakini tutakuja kujua ni gani. That is what I know. You see, you guys, you take us, we Kenyans, mnatuangalia sisi wa Kenya ni kama watu wajinga, watu wapumbavu ambao hawatumii akili, hawajielewi, hawajijui kabisa. Mnaona kama sisi hatujitambui. But let me tell you the truth. The truth of the matter is Kenyans are wise. Kenyans are neither stupid nor mad. Kenyans really knows what is going on. Because hakuna jinsi ambavyo mnaweza mkanyamaza mnatuambia kwamba you're not going to increase fuel, the price of fuel. Okay, this is the question. Juzi tu hapa, some 2, 3, not even 3 days, one week ago, wakati tulikuwa tunaenda kwa petrol stations, hakukuwa na fuel, si ndio? No, there was shortage. Ambapo I remember very well, haungeweka fuel more than kuna wakati I remember kuna time ilikuwa unaenda unaambiwa kwamba huwezi weka fuel more than 2000. Yeah, more than 2000. So imagine we umeenda umesema kwamba uwekewe mafuta na uko na pesa yako, alafu unaambiwa ya kwamba huwezi weka mafuta more than 2000 kwa sababu ni kidogo na watu wote lazima wapate. That was a very big crisis. And then all of a sudden jana, to my surprise, jana usiku, immediately the moment EPRA increased the price of fuel, fuel inapatikana kwa petrol stations tena ni mingi. What is going on? What has been going on in this country? That is what I want to know. Or that is what Kenyans really wants to know. Where is William Ruto, the president of the Republic of Kenya, Dr. William Arap Kipchirchir Samoei Ruto, taking this country to? Why can't this government just realize that wamekula wa Kenya kichwa imetosha? And they, for once, let them do something right. Wandayi, if you cannot work, why can't you just resign? Why can't you just tell people that, oh, mimi kufanya kazi na William Ruto imenichosha, I can't continue anymore, I'm done. Very simple. Just say that you are done. Nobody will kill you. Instead of carrying a burden, because on a serious note, right now, Opiyo Wandayi, you are going to carry the burden. That is the truth. Opiyo Wandayi is going to carry the burden of William Ruto. Kile ambacho hata yeye mwenyewe hajui, kile ambacho hata yeye mwenyewe hahusiki nacho, lakini is going to carry it. Lakini kile ambacho kimenishangaza ni ya kwamba watu wa zile magari ambazo zinakimbia Ugunja constituency, sijui niseme ni Luoland, sijui niseme ni Nyanza ama niseme ni Ugunja peke yake, zinatumia mafuta taa. Ai. Mpaka yani anything that is running kutumia engine in Ugunja inatumia mafuta taa. Very wonderful. Na ujinga ni akishaongea hivyo kuna watu ambao wanapiga makofi. Anyway, inaeleweka. Tutasema nini, tutafanya nini? Hakuna otherwise.
Can I really know what you think at the comment section concerning this? But kuna watu ambao ningependa sana waniambie maoni yao kwenye sehemu ya maoni. People like Simbalu. We have Simbalu, I have friends by the way. I have Simbalu, I have Simba Lion, we have Samson Oriaro. I have a lot of friends who are coming from Ugunja wenye they are really going to be affected. Mambo na ukijaribu, wacha nikwambie kitu moja, ukijaribu tu chukua mafuta taa uweke kwa But anyway, let me know what you think at the comment section.